Watazamaji wetu wapendwa, tuko hapa kwa ajili ya mafunzo na tumekuwa na mafunzo Sabato iliyopita tuliweza kuwaletea mafunzo juu ya mwanamke kahaba, na kutokana na mafunzo hayo tunawashukuru sana watazamaji wetu, wameweza kutuletea maswali ambao leo hii tuko hapa pamoja na walimu wenzetu wataweza kuwapatia majibu kulingana na vile ambao mmeweza kutuma hayo maswali yenu. Mkono wangu wa kulia niko na mwalimu ataweza kujitambulisha naye aweze kuwasalimia.
Hamjambo watazamaji, jina ni Umweri. Karibu kwa kipindi chetu.
Mkono wangu wa kushoto
Ni Elizabeth. Karibuni.
Omba.
Tunakushukuru Baba mwema kwa kututunza muda wa juma zima. Umekubali tena tukutane chini ya miguu yako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Hatuna ufahamu wa kutosha, ndio sababu tunakualika na tunaalika Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu atusaidie kuyaelewa maneno haya na ayatoe yetu, bali atupe yake yanayofaa kwa mtazamaji wetu na sisi pia kwa ajili ya ufalme wa milele. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mtazamaji mpendwa, haya maswali yametokana na yale mafunzo ya Biblia ambayo tukiyapasha kupitia runinga yetu ya TV Magharibi, na leo tuko na maswali tumeletewa ambayo tungependa tuweze kuwapatia jawabu. Basi moja kwa moja, swali la kwanza ambalo tulilipata kutoka kwenu ni hili. Linauliza, ni akina nani walioandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Ni akina nani walioandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Mwalimu Mdeheri, ningependa uweze kutupatia jawabu kwa hili swali.
Asante kwa swali zuri ya kwamba ni akina nani ambao wameandikwa ama walioandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Katika Ufunuo 14:12, 14 mstari wa 12 nasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mtazamaji wetu, kuna imani ya Yesu na amri za Mungu. Watakatifu ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima ni hao wanaozishika hizo amri za Mungu na kumkubali Yesu, yani kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Alafu tutaangalia mstari wa 17 katika sura ya 12 ya mstari wa 17 kitabu cha Ufunuo. Nitasoma. Inasema hivi, 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tunaona watakatifu ni hao ambao wanazishika amri za Mungu, na hao ndio majina yao yameandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima. Nafikiri mwalimu, sijui kama nataka niendelee kujibu ama
Nafikiria ya kwamba mwalimu, kabla hujaweza kupeana nafasi nyingine, ni kwamba tunapoambiwa joka akamkasirikia yule mwanamke, kwa kipindi kile kilichopita, hasa walimu walisema katika kufundisha kuna wanawake, mwanamke anasimamia nini?
Wawili. Kanisa.
Mwanamke anasimamia kanisa. Sasa tunaona ya kwamba joka ni Ibilisi.
Yeah.
Anapomkasirikia mwanamke tunaona na anasema neno la Mungu linasema ya kwamba akaenda afanye vita juu ya wasao wake. Yaani kanisa lina saa watu, lina saa washiriki. Na shetani anakasirikia wale washiriki.
Washiriki.
Mbona wakasirikie? Ni kwamba hawa wanazishika amri za Mwenyezi Mungu na imani yake Yesu Kristo. Sasa itabainika bayana kwamba wala ambao wanao, yani shetani hana shida nao, ni akina nani hao?
Ndio.
Ndio tukasema ni wale ambao ni wa mwanamke yule ambaye ni
Kahaba ambaye
Kahaba
kahaba
tulifundisha wiki iliyopita.
ama ajil, watoto waliosaliwa na mwili.
hawana urithi.
Sasa hao ndo tunazungumzia kwamba sasa hivi ieleweke wasi kwamba shetani anafanya vita anapoona watu wanatii sauti ya Mungu na kusishika amri za Mwenyezi Mungu na imani yake Yesu Kristo.
Hao ndio majina yao.
Asante.
Tunaweza endelea mwalimu.
Hao ndio watakatifu.
Asante sana.
Mwalimu, kabla hatujaenda mbali, nataka tuangalie kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 9 hadi wa 10.
Ndio. Inasemaje?
Waebrania 4 mstari wa 9 hadi wa 10 unasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Hao ndio wameandikwa katika kitabu cha uzima, wale ambao wanatii amri za Mungu na kushika maagizo yake na Sabato ikiwa ndani.
Asante sana.
Sijui kama tumejibu, ukitaka zaidi pia tutaendelea.
Asante sana walimu wangu. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba tuko kwa kipindi cha maswali, na maswali yenu yote majibu yanapatikana katika maandiko matakatifu, Biblia. Ndiyo sababu unaona ya kwamba kila swali linapoulizwa tunatumia Biblia, sio majibu tunatoa katika mawazo yetu. Kwa hivyo hilo swali la kwanza nadhani tumeweza kulijibu kwa urefu zaidi, na ukumbuke ya kwamba kulingana na hilo hilo swali kutakuwa na makundi mawili. Kikundi kimoja kitasimama mkono wa kulia na kikundi kingine kitasimama mkono wa kushoto. Sasa ni jukumu lako, ni juhudi zako wewe uone utakuwa upande upi, ili jina lako liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mwalimu Mweri,
Naam.
swali jingine ambalo liliulizwa na shabiki wa kipindi hiki linauliza, ishara ya Mungu ya kuwatambulisha watu wake ni ipi? Kumbe kuna ishara. Hebu tupatie ishara ya Mungu ambao anatambua nayo watu wake ni ipi?
Mwalimu, tunapozungumzia ishara,
Naam.
kuna hayo mafungu ambayo tumeyanakili moja kwa moja.
Ezekiel
Tuende
20:12,
mwalimu, Ezekieli
Ezekiel
12,
20:12.
20:12.
19 hadi 20 utaruka.
Mwalimu, wacha nisome Ezekieli 20:12 kwanza ndio nipe kuelekeza ili moja kwa moja. Neno la Mungu linasema hivi: tena naliwapa sabato zangu siwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasao. Niruke niende 19.
19.
Neno la Mungu linasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkasishike hukumu zangu na kusitenda. Mwalimu, nisome na 20.
20 pia. Alafu
Basi 20 nasema, sitakaseni sabato zangu, sitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mambo haya ni bayana kabisa, hayana namna ya fiche. Mungu anasema kwamba aliwapa sabato zake, ishara kubwa sana kwamba ili tupate kujua ya kwamba sisi tu watu wa Mungu ama tuko kwa lile kundi lingine, ni kuangalia. Je, jambo la kwanza Mwalimu Elizabeth alituonyesha kwamba lazima tutunze sabato zake, amri za Mwenyezi Mungu. Na hali hiyo anaposema situnzeni sabato zangu ili mupate kujua ya kwamba mimi ndimi Mungu wenu. Yaani ni bayana ya kwamba ishara Mungu aliyoipeana ni rahisi kwa kila mmoja wetu ya kwamba alitupatia sabato tuitunze. Manake ukiangalia katika Mwanzo ile 2 utaona ya kwamba Mungu baada ya kumuumba mwanadamu alimpa sabato, Akapumzika, wakakaa pamoja naye, ibada ikaanza. Sasa hayo ni bayana ya kwamba Mungu ametupatia sabato zake, na anasema sitakazeni sabato zangu, sitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sitakazeni. Kutakasa, Mwalimu Elizabeth, wewe labda umetokea katika bara, katika sehemu ile ya Kiswahili,
Kuweka safi,
iwe safi,
Iwe safi.
ndio.
kuitunza, yani kuizingatia kwamba hii si yangu, si ya mwanadamu, ni ya mwenyewe.
Ni ya Mungu
Kwa hivyo anasema kwamba tusitakaze, manake sitakuwa ni ishara kati yetu na Mungu wetu.
na Mungu.
Nafikiri ya kwamba mwalimu, sijui kama swali hilo
Yaani
Pengine
pengine tu niongeze
kuna kuongezea mafungu mengine.
tuongezee waraka wa kwanza wa Yohana 1.
Mwalimu, nitakimbia pale waraka wa kwanza.
Wa Yohana 1 sura yake ni ya 2, 3 mpaka 6. Naona kuna jambo zuri pale pia.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake
2.
3 hadi 6.
3 hadi 6. Mwalimu, nitasoma kwa haraka.
Soma.
Na katika hili tuwajue ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Fungu la 4, nimemjua wala
Yeye asemaye
yeye asemaye nimemjua wala hasishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Fungu la 5, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili tuwajue ya kuwa tumo ndani yake. Fungu la 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda, kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo mwalimu, kile ambacho tunachokiona ya kwamba tunaposema ya kwamba tumemjua Mungu na hatujazishika amri zake, hatujatunza sabato zake, neno la Mungu linadhihirika ya kwamba asemaye hayo ni muongo, wala ukweli haumo ndani yake. Yaani tukimfahamu yeye lazima tuenende sawa sawa na jinsi yeye alivyoenenda. Manake tunapoangalia katika Luka 4:16 inatudhihirishia ya kwamba Yesu Kristo ibada yake aliifanya wakati gani?
siku ya Sabato, ambayo ni siku ya saba ya juma.
Siku ya Sabato. Ndivyo ilivyo mwalimu. Asanteni.
Hata amesema katika kitabu cha Marko 2:27.
Pengine ndio
Marko 2:27 mwalimu, nikusomee
Anasema 2:27, anasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Unajua wakati ule Yesu akiwa pale duniani na watu, wasikilizaji wake walikuwa wanashika Sabato na hawako wanamtaka yeye. Akawaambia, sasa hiyo Sabato mnaishika, mimi ndiye Bwana wa hiyo. Kumaanisha kwamba yeye ndiye aliyeiweka hiyo siku ya Sabato. Na unapomkubali yeye, sasa itakupasa wewe utembee vile yeye alifanya nini?
alivyotembea.
Alitembea. Yeye alitembeaje? Tumesoma Luka 4:16, 16 hadi 18 inasema yeye akaenda Nazareti. Yaani siku zingine alikuwa anazunguka, lakini ikifika Sabato anaingia wapi? Katika hekalu kwa ajili ya ibada. Kila Sabato ilikuwa desturi yake. Wacha tusome, mtazamaji wetu, uone ya kuwa maneno haya si yetu bali ni yake Mungu.
Naam.
Luka 4:16 hadi 18 nitasoma. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa hicho chuo cha nabii Isaya. Yeye mwenyewe akachagua mahali akasoma. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika siku hii ilikuwa tabia yake, desturi. Kizungu inasema as a custom.
Yes.
Yaani tabia yake. Na wewe uende vile yeye alisema. Mtazamaji wetu, maswali haya ni mazuri sana. Tunaona wanafunzi pia hawakuenda kinyume chake. Katika Matendo ya Mitume sura ya 17 tutasoma na wewe mtazamaji wetu.
2.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2. Alafu tutaendelea.
Wacha nikusomee mwalimu.
Mstari wa 2 unasema,
Na Paul Kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Unaona wanafunzi na hawakuweza kuiacha. Hata Paulo anakuja nyuma, alikuwa ndio msabato, lakini hakuwa amemwamini Yesu hapo nyuma. Ndio unaona alikuwa anafanya vita sana na kuwaua wanafunzi ambao walimkubali Yesu na wakitunza Sabato. Kumbuka mtazamaji wetu, tulianza maswali yale ambayo tulianza kuulizwa, waliuliza ni akina nani wameandikwa katika kitabu cha nani?
Cha uzima wa milele.
Cha uzima.
Cha uzima wa milele.
Kwa hivyo kadri tunavyoendelea tunaona ni wale waliozishika amri za Mungu na kumwamini Yesu kama mwokozi wao. Sasa hawa ndio tunaona Paulo anakuja kugeuka na kumwamini Yesu na kuzishika Sabato na amri zingine. Ameziandika hapa ndani, isipokuwa sasa hatuna muda mzuri, lakini hii tulio nayo saizi tutakwambia. Hebu angalia 16:13, hiyo hiyo Matendo, tuangalie 16 mstari wa 13 unasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambapo tukidhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Unaona sasa, hata siku ya Sabato, kuna kufika Sabato wakaona kwamba katika mji mzima hakuna kanisa. Wakatoka nje ya mji wakaangalia mahali ambapo waliona ya kuwa hapa panafaa kwa kufanya ibada. Tuambia kama ilivyokuwa desturi yake Paulo, si ndio? Ama turudie. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Tunaona katika Luka 4:16 tumesema Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Paulo naye kama ilivyokuwa desturi yake kila Sabato alikuwa lazima akutane na watu. Ndio unaona Matendo ya Mitume ambayo ina support. Angalia Kutoka 13 mwalimu 9 kama uko pale.
13:9 Matendo ya Mitume.
9. Kutoka.
Kutoka.
Okay,
13 mstari wa 9.
13:9. Niko pale mwalimu, nisome.
Haya, soma mwalimu.
Neno la Mungu linasema hivi: nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na kwa ukumbusho kati ya macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wenye uwezo.
Asante sana. Kwa hivyo hizo amri za Mungu na Sabato yake ikiwa ndani ni ishara ambayo inaonyesha kwamba hawa ni watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni akitazama duniani anaangalia siku ya Sabato ni akina nani. Kwa hivyo ni akina nani wako katika shule yake. Hakuna shule ambayo haina uniform.
Masharti ama uniform
Uniform ambayo inaonyesha na baji inaonyesha hii ni shule fulani, Bungoma High School ama
Kimilili High School.
Kimilili High School. Unaona? Ama Kamusinga. Na Mungu akiwa mbinguni anaangalia hapa chini. Siku zote sita ametupatia, tunafanya kazi, tunachangamana sisi wote, hauwezi jua huyu ni nani nani. Lakini ikifika siku ya Sabato sasa anataka kuona ile ishara niliweka ni nani ambao wanapumzika pale. Kwa hivyo mwisho kabisa ningesoma Kutoka 31 mstari wa 17. Inasema hivi:
Nasema
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Huyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tukistarehe sisi siku ya Sabato, tutakuwa tumestarehe, tutakuwa tumefanya vile Mungu alifanya. Kwa hivyo hao ndio wanao, hiyo ndio ishara Mungu alikuwa ameiweka. Asante.
Mtazamaji, kuongezea tu machache kwa yale ambao walimu ambao tuko nao hapa hivi leo wamezungumzia. Kumbuka ya kwamba Sabato imekuwako tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na Sabato ya kwanza, siku ya kustarehe ya kwanza, Mungu mwenyewe alistarehe akiwa pamoja na Adamu na Hawa katika shamba la Edeni. Na hata wana wa Israeli aliweza kuwapa Sabato ili waweze kupumzika siku hiyo wakikumbuka yale mazuri ambayo amewatendea. Kwa hivyo ishara ya watu wa Mungu ni Sabato. Walimu wenzangu, singependa tutoke hapo pasipo ama bila kuzungumzia Jumapili na Ijumaa.
Naam.
Sasa ikiwa ishara ya Mungu kwa watu wake ni Sabato, na hii Jumapili nayo kulingana na kitabu cha Wafalme wa Pili 12:32 hadi 33.
Wafalme wa Pili mwalimu
12 32 hadi 33.
12 Wafalme wa Pili ama wa kwanza mwalimu?
Wa pili.
Hiyo itakuwa wa kwanza.
Nafikiri ni wa kwanza.
Wa kwanza, samahani, Wafalme wa Kwanza 12
Wafalme wa Kwanza 12
32 hadi 33.
Na mwalimu niko pale. Neno la Mungu inasema hivi: Yeroboamu akaamuru kushika siku kuu katika mwezi wa 4, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa siku kuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu, akafanya vivyo katika Beteli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akawaweka katika Beteli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 4, mwezi aliyowasa moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike siku kuu hiyo. Akapanda kuendea madhabahu ili kufukisa ufumba. Mwalimu, kila ambacho kinacho unajua tunapozungumzia juu ya mfalme ambaye ametengeneza sehemu yake, alitengeneza yeye, si Mungu, si chini ya amri ya Mwenyezi Mungu.
Si Mungu, Ndio.
Tunaambiwa ya kwamba akapanda kutoa dhabihu, yani ishara ya kuonyesha kwamba akageuka yale maandiko ya Mwenyezi Mungu akafanya yake alivyopendezwa moyoni, yaliyo moyoni mwake.
Yaliyo moyoni mwake.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba sasa akawaamuru watu wana wa Israeli waishike siku kuu hiyo,
Akawaamurisha.
Akawaamurisha. Sasa tunaona ya kwamba haya ni kugeuka kinyume cha yale ambayo tumezungumzia jinsi Mwenyezi Mungu alivyotoa amri zake. Ni kwamba wanadamu wengine wamewakosesha wengine yale maadili ambayo Mungu ameyaweka. Sasa tunaona ya kwamba huyu ni Jeroboam ambaye ni mfalme ambaye amefanya ibada yake na anaamrisha watu waenende sawa sawa. Mwalimu, sijui kama ulikuwa na lile fungu lingine.
Nilikuwa nataka kusema hivi ya kwamba ndio mtazamaji wetu, usiseme sisi ndio tunafundisha.
Naam.
Maandiko ndio yanafundisha. Sisi pia tulikuwa kama wewe, lakini tulipojifunza na kusikiliza na kufuatilia tukasema hakuna haja kutupilia mbali nini? Kutupilia mbali mti na jongoo wake. Yaani unashika jongoo unarusha na mti pia, hapana. Tukasema no. Tukaamua kuja na sisi tukasema basi tutawaambia wenzetu ambao wamebaki. Maneno haya ni yale ambayo tumejifunza ya kwamba mnyama ama ufalme wa Kirumi uliamua kubadilisha siku ya ibada. Tulisoma na we Danieli 7:25, tukaona hayo maneno. Hata Ufunuo 13 inazungumzia hayo maneno. Sasa Jumapili ni alama ya mnyama kwa wote wanaotunza siku hiyo ambayo ni mfano wa siku ya Mungu, kama vile Jeroboamu alifanya kwa mawazo yake mwenyewe akaweka na akawa na makuhani wake, si ndio? Tumesoma hivyo. Akawa na makuhani wake ambao waliendesha ile ibada, lakini Mungu wao alikuwa ng'ombe, si tumesoma hapo? Akatoa dhabihu akaweka pale, Akamtolea huyo ng'ombe dhabihu.
akamtolea huyo ng'ombe dhabihu.
Angalia hawa watu wamesoma. Kitu huwa kinanishangaza, mtu amesoma vizuri, hata ni profesa, Wengine ni wasomi, madaktari. Aki anaenda tu mbele ya sanamu. Mbele ya sanamu anasema we ndiye Mungu wangu. Unaona huyu Jeroboam ameamrisha watu wote waende. Sasa labda ni amri kwa vile ni lazima. Ukitaka kuwa mkubwa katika nchi hii, amesema wafalme wa nchi wamezini naye.
Ndio.
Na watu wamepata mali kwa kiburi cha uasherati wake. Tulisoma na wewe wiki iliyopita Ufunuo 17 ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea, anasema hivyo. Sasa kitu tunaona hapa, mtazamaji wetu, hebu elimu ya dunia haiwezi kutufanya tuweze kuwa na elimu ya mbinguni. Tukubali na kunyenyekea jinsi Nikodemu msomi alivyorudi chini akajifunza kwa Yesu. Na Yesu akamwambia haiwezekani usipozaliwa mara ya ngapi? Tumezaliwa ya kwanza, inatakana ya pili. Kwa hivyo maswali haya ni maswali ya maana sana. Nafikiri mumefikiria sana na kutufuata. Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Mwalimu Mderi. Mwalimu Omweri.
Naam.
Hebu pengine tuelekeze mtazamaji katika kitabu cha Isaya 66:23. Soma alafu useme mawili matatu kulingana na hilo fungu. Linasema nini?
Neno la Mungu linasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Yaani inadhihirika ya kwamba hata baada ya ulimwengu huu kuweza kutoweka na nchi mpya kuumbwa na mbingu mpya kuumbwa, tunaambiwa ya kwamba mwezi baada ya mwezi mwingine, sabato baada ya sabato nyingine. Yaani inamaanisha kwamba sabato hii haitakuwa na kikomo. Kwa hivyo anayepanga kwamba alivyopanga Jeroboam, akaweka mikakati yake, akaiacha sabato ya Mungu, akaweka ibada ya kuabudu ng'ombe, kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba itakuwa mwezi mpya hata na mwezi mpya. Yaani inamaanisha itadumu milele zote katika nchi mpya. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba ni vema jinsi vile mwalimu Mungu kulingana na nafikiri na Matendo ya Mitume ile 16 ilikuwa inasema kwamba yule mwanamke alikuwa anaitwa Lydia.
Kwa uwezo wa Roho. Lydia pia alijifunza.
Akina kwangu tukae
Mpenzi, hilo swali limejibiwa kwa urefu na kulingana na hilo fungu ambalo tumelisoma, ni Mungu mwenyewe amesema hatabadilisha sabato yake. Sabato itadumu milele na milele. Swali jingine, walimu wangu wapendwa, ni hili kuhusu sabato tu bado, na linazungumzia wale wanaolishika sabato. Linauliza hivi: je, wasabato wote wameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Mwalimu Debere.
Asante. Huyu aliyeuliza swali hili anasema, niambie, je, wasabato wote wameandikwa katika kitabu cha uzima? Jibu ni la. Sio wote.
Mbona liwe la, mwalimu? Na tunafundisha kwamba lazima tutunze sabato za Mungu na lazima tuweze kuenenda kulingana na amri za Mwenyezi Mungu. Mbona iwe hivyo mwalimu?
Asante kwa swali zuri. Nafikiri nimeongezewa ya kwamba kwa nini iwe la, ili hali tunatarajia ndio, lakini jibu ni la.
Ndio. La.
La kwa sababu gani? Kuna vikundi viwili vya wasabato duniani kote, baada ya Yesu na kabla ya Yesu, wamekuweko vikundi viwili. Unakumbuka kwa familia ya Adam, Walikuweko makundi mangapi?
Mawili,
Mawili,
Mawili. Adam na Ibra na
Abel na
Abel na
Abel na
Kain.
Kain.
Kain walikuweko na walikuwa wa Sabato. Sababu Sabato ilianza baada ya baba yao kuumbwa. Wakapewa siku ya saba wakapumzika. Watoto wanapozaliwa, ingawa walikuwa nje ya Edeni, walitunza hiyo Sabato. Sasa sikiza, katika vikundi viwili hivi tunaona hata Mafarisayo walikuweko na walikuwa wa Sabato. Masadukayo walikuweko, walikuwa wa Sabato. Sheria walikuweko na waandishi walikuweko, walikuwa wa Sabato. Lakini hawakumwamini Yesu, kwa hivyo hawatakanyaga mbingu. Kwa hivyo majina ya wale wa Sabato ambao yatakuweko mbinguni ama yatakuwa yameandikwa mbinguni ni ya wale ambao wameishika Sabato na amri zingine hizi zote vile tulijifunza na wewe, na pia imani ya Yesu. Tulisoma Ufunuo 14:12 nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao walishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sabato ni amri ya Mungu, ni moja kati ya zile amri 10. Ikiwa umevunja moja, umevunja zote. Sasa ukiwa msabato, hauwezi ringia hiyo Sabato. Lazima umringie, ujiringie Yesu, alafu atakupea nguvu ya kuitunza Sabato. Asante.
Mwalimu, tumetopeana jibu kwamba la, si wana Sabato.
Yeah.
Tusome mafungu.
Haya.
Mathayo 23:9.
Mathayo
23:9.
9.
23:9. Mwalimu, najua ya kwamba kulikuwa na Mafarisayo walioshika sana sana Sabato, lakini hawakumwamini Yesu.
Sabato. Lakini mambo mengine walishindwa.
23:9,
Inasema
wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Naam.
Makundi ya kutotii kama hii, unajua ni agizo la Mwenyezi Mungu. Inaenda kinyume. Inaenda kinyume cha maandiko yake Mwenyezi Mungu. Labda maandiko mengine mwalimu tuweze ku
6:9 inanayo inasemaje?
6:9 Mathayo hiyo
Mathayo hiyo hiyo.
6:9 mwalimu. Neno la Mungu linasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ni sala ya Bwana ambayo inafundisha kwamba wale ambao tu watakaotii jinsi vile Mungu ametuagiza tunapofanya ibada zetu, tunapoomba, basi tuenende sawa sawa. Nilitaka kuna fungu lile mwalimu la kusema wale Mafarisayo walivyokuwa wanashindana naye Yesu Kristo, Yesu akionyesha hivi, akifundisha hivi, wakawa wanaenda kinyume chake. Tunaona ya kwamba hawa Mafarisayo walikuwa wana hiyo
katika sura hiyo hiyo ya 23, ndio mstari wa 23.
Mwalimu, kama uko pale soma.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hawakuwa na imani mwalimu. Hawakuamini Yesu.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Wasiache
Viongozi vipofu wenye
kuchuja
kujucha mbu na kumeza ngamia. Yaani umbu si ni kadudu, lakini wanameza ngamia.
kadogo ngamia.
Sasa tunapoambiwa ya kwamba makundi yako mawili, jinsi vile mwalimu Elizabeth amesema ya kwamba kunaweza kuwa bayana ya makundi mawili katika kundi la Waadventista, na kwa sababu ukasema sio wote.
Ndio.
Sasa tunapoangalia pale 23:23 nasema kwamba ole wenu enyi waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa saka samuna na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Yaani kuna kule kujifanya. Ndio tunaambiwa kwamba ole wenu. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo sisi tunawacha mambo ya adili, tunawacha mambo ya rehema, hayo yatafanya ya kwamba tukaukosa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kadri ilivyo nafasi nzuri tuweze kuangalia, je, tuwatendea wengine mema? Manake amri ambazo Mwenyezi Mungu alipeana, amesema kwanza tuweze kuwapenda majirani zetu, tuweze kuwahurumia, kuwatendea yaliyo mambo mazuri. Basi hapo ndo majina ya wengi yatakuwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante sana walimu. Mtazamaji mpendwa, tunazidi kusonga mbele na maswali yenu ambayo mmetuletea. Naona mwelekezi wangu ameanza kunipa onyo kwamba muda unayoyoma. Kwa hivyo pengine tuweze kujibu swali moja walimu, alafu tutakamilishia yale maswali yatakayosalia, tutaweza kuendelea nayo Sabato ijayo.
Naam.
Swali jingine linauliza hivi: kanisa lilianza karne gani? Kanisa lilianza karne gani?
Kanisa unajua mtu anapouliza kanisa lilianza karne gani? Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2:2.
Mwanzo 2:2
Ukisoma 2 na 3 hiyo inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi zake zote aliyoifanya. Fungu la 3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Ilianza karne ipi katika uumbaji?
Ilianza karne ya kwanza.
Karne ile ya kwanza Mungu alipomuumba mwanadamu, alipovifanya vitu vyote, kaumba mwanadamu, akaumba na siku ya saba ambaye ni sabato yake, na akaanzisha kanisa wakati ule. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Adam na Hawa wakawa watu wa kwanza wa Kristo, washiriki wa kwanza, sio wa Kristo, washiriki wa kwanza wa imani ya Mwenyezi Mungu na ibada yake. Kwa hivyo ilianza Mwanzo
kulingana na kitabu cha
2:2 na 3.
Asante sana Mwalimu Deheris, pengine ungesema jambo ama kuhusiana na hilo hilo swali. Tuangalie kitabu cha Waebrania 12:22 23, nayo inasema nini? Waebrania
12 Waebrania
22
12 22 na 23 inasema hivi, 22
22, 23, alafu Mwalimu Mweri
12, 22.
lakini 13 ama 12?
12, 12 23.
12 22 12 23.
Nikusomee mwalimu.
Ngoja nimeipata mwalimu. 23 inasema hivi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo tunaona ni 22 mpaka 23.
Mpaka 23.
Wacha nitarudia. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hivyo tunaona mwalimu, hao hilo kanisa lilianza huko karne ya kwanza na litapatikana tena katika Yerusalemu mpya. Kundi la mkutano mkuu ambalo ni kanisa, si makanisa, kanisa la watu ambao walimwamini Yesu na wakashika amri zake.
Unajua inasema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza, jambo la kwanza, walioandikwa mbinguni, na pia kuna Mungu mwamuzi ambaye pia anashiriki katika kanisa hilo, na roho za watu wenye haki waliokamilika watakuwa pale, na Yesu mjumbe wa agano jipya atakuwa pale.
Watakuwa pale kwa hilo kanisa, atakuwa pale.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mwalimu, hili ni dhihiriko ya kwamba kando na wale ambao wanaoenenda kulingana na amri za Mwenyezi Mungu na wanaabudu katika siku ya Sabato, tunaambiwa ya kwamba kutakuwa na malaika wengi Na makundi makubwa sana ya wale ambao walioamini na walioandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Ni dhahiri.
Kwa hivyo kulingana na hilo swali ni kwamba Yesu alianzisha kanisa, lilikuwa ni moja tu.
Lilikuwa ni moja.
Na hata Yesu alikuwa na kanisa moja.
Ndivyo.
Sio makanisa mengi.
Ndivyo.
Na hebu tuangalie walimu wenzangu.
Naam.
Je, Yesu huyu alikuwa na kanisa alipokuwa jangwani? Matendo ya Mitume 7:38.
Matendo ya Mitume 7:38.
Alafu tukamilishie hapo. Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Mwalimu, Yesu alikuwa, tunaambiwa yeye alikuwa katika kanisa jangwani.
Yesu alikuweko.
Yaani wakati mwingine tunapozungumzia jangwa ni hali ya ugumu. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri walipewa Sabato, na ndio tunaambiwa ya kwamba Yesu akashiriki nao jangwani mle. Na kando na hiyo tunaona ya kwamba Yesu hakuacha kuabudu katika siku ya saba. Yeye aliitunza hata akiwa duniani hapa, Mwalimu Elizabeth anavyosema, aliitunza, na pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Hata akiwa hapa duniani.
Sasa hayo ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba tangu zama za kale zile Sabato ilitunzwa, Yesu aliitunza, hata ikiwa wakati wa jangwa aliitunza. Yaani ingelikuwa kwamba kuna ugumu basi angeiwaja.
Asante sana walimu wenzangu. Kwa leo tutaweza kukomea hapo, na kipindi cha maswali kingali tunakiendeleza, na maswali ni mengi hata tujayamaliza leo. Kwa hivyo Sabato ijayo tutaendeleza. Iwapo mtazamaji mpendwa uko na swali ungependa kuuliza, utatumia nambari hii ambayo inaonekana ubavuni mwa runinga, ama nikupatie nambari nyingine, ndilo hili 0722 488 993. Nitarudia kwa mara ya mwisho, 0722 488 993. Bwana aweze kuwabariki. Mwalimu Mweri, tufungie kwa maombi.
Baba yetu uliye mwaminifu, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa nafasi umetukirimia ili kuweza kufundisha fundisho la siku ya leo. Wana wako wanatamani sana kuweza kuwa na ufahamu wa neno lako na kujua ni wakina nani ambao watakao kuwa warithi pamoja nawe katika ufalme ambao umetuandalia. Neno lako limetuelekeza vyema, na ulivyoagiza, ishara ambazo umeziweka, ulivyoitunza Sabato, tuna uhakika ya kwamba nasi tukitenda vivyo basi tutakuwa warithi pamoja nawe na majina yetu yatakuwa katika kitabu cha uzima wa milele. Watunze wasikizaji wetu ili neno hili likaweze kuwachochea na kuwaleta karibu nawe, ili hatimaye tuweze kuwa kikundi kimoja. Bariki pia mitambo yetu na wale ambao wanaonasa kipindi na pia wakurugenzi wa magharibi, ili Yesu tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuifanya kazi hii. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.